Polisi walikuwa na wakati mgumu kudhibiti umati wa watu uliomiminika katika nyumba yake Catherine Muthama. Kisa na maana ikiwa tukio lililotokea nyumbani kwake usiku wa kuamkia Alhamisi hii. Inadaiwa kuwa shangazi yake Irene Mbithe alimuua mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miezi 6 baada ya kuja naye Jumatano hii kumtembelea eneo la Kayole jijini Nairobi. Hata hivyo, anasema kuwa hali ilibadilika usiku walipoenda kulala.
Ilikuja ile sura ya simba, akanjigeuza, akanivuruta nywele yangu hivi. Ndio sasa akachukua mtoto wake.
Na wewe ulikuwa
Mimi akaniambia mimi na Jemu tulale tusishikwe na vitu. Mimi na mtoto wangu tukalala. Baadaye aliniita, kuniita, akaniambia hebu angalia huyu mtoto. Kamwambia andi mtoto amekufa. Ulimi sasa akaacha chini. Akasema lazima atoe hiyo kitu. Mimi nilimfuruta mkono hivi. Aache hiyo kitu, aache ulimi.
Majirani wanasema walisikia kelele usiku mzima. Kelele wanazosema zilikuwa kama maombi ila si ya kawaida, kabla ya kugundua kuwa mtoto huyo alikuwa amefariki.
Bradhangu akaona mtoto ako na nini? Ako na damu. Bradhangu kuangalia kwa nyumba kidogo, akaona mara imewekwa kwa nini, kwa mkebe ya tosi. Bradhangu akawauliza, mnataka nipeleke mtoto hospitali? Gojeni kidogo. Bradhangu akatoka juu hakuwa na simu, akaomba jirani simu. Anaitwa Devi. Kumuomba simu akamwambia hawa watu walikuwa na sacrifice fulani juu wananiambia niwapeleke hospitali na mtoto tayari ashaku. Na wauliza simu yangu, wananiambia simu yangu imeenda na mtoto.
Anasimamanga kikuomba, alikuwa nadhani anaomba Mungu wa ukweli. Kumbe amejiingiza kwa vitu zenye hazifai. Ukweli wa Mungu. Hiyo ni kiapo nimekula.
Ukweli haujabainika huku polisi wakianza uchunguzi. Tayari polisi wamepata utumbo wa mtoto huyo kwenye eneo la mkasa. Doreen Katwai, QTV.